Waandishi wa habari, mimi kwa majina naitwa John Bahame Sabu, ni mwenyekiti wa Chemba mkoa wa Simiyu. Kwa kweli ujio wa rais wetu wa Chemba tumeupokea na kuna maelekezo ambayo tumeyapata kutoka kwa mkuu wa wilaya ambaye amesimama kama kwa niaba ya mkuu wa mkoa. Sisi tumeyapokea na tutaenda kuyafanyia kazi, lakini pia tuombe kwamba wafanyabiashara tulionao ni wafanyabiashara ambao kielimu ni kwamba wao wanajua kuuza, kununua na kuuza. Sasa kwenye utaratibu huu wa kulipa kodi zao ni vizuri sana elimu ikaendelea kutolewa, na ninafikiri tumekaa mabaraza kama mawili au matatu kama sikosei, ambayo tumekaa na watu wa TRA. Kwa kweli mimi ninavyoona kwa sasa hivi ni kwamba watu wameelewa maana ya kulipa kodi. Kwa hiyo tukiendelea namna hiyo, nafikiri mpaka mwisho wa mwaka huu nafikiri tunaweza tukafikia malengo mazuri, kwa sababu tayari watu wameshaamua kushirikiana vizuri na watu wa TRA. Na hasa sasa hivi elimu inaenda kuwaweka waelewe maana ya kulipa kodi, kwa sababu ukilipa kodi pia unapata maendeleo. Maana yake ni nini? Kwamba maendeleo hayaji bila kuwa na ulipaji wa kodi. Mheshimiwa Rais, kwanza tuchukue nafasi ya kumpongeza sana. Wafanyabiashara walikuwa na matatizo ambayo yalikuwa yanawasumbua hasa katika upande wa umeme. Umeme ulikuwa ukizimikazimika ovyo, wafanyabiashara wa viwanda wakawa hawawezi kufanya kazi nzuri. Lakini Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya kuja kujenga kipozeo cha umeme katika mkoa wetu wa Simiyu. Kwa hiyo kwa hali hiyo tunaenda vizuri na serikali yetu. Lakini pia serikali chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais tumejengewa madarasa mengi sana, lakini pia tumejengewa hospitali katika mkoa wetu. Kwa kweli sasa hivi kila mmoja anajua ni kwamba ni nini afanye katika biashara ili maendeleo haya yaweze kuja, kwa sababu yanahitaji pia mchango wetu wa wafanyabiashara.